Na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Bahati Ndingo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wakati serikali ikiendelea na mchakato wa kukamilisha mswada wa bima ya afya kwa wote, serikali inaelekeza vituo vyote vya huduma kuwapatia huduma wazee wasio na uwezo waliotimiza vigezo hata wakiwa nje ya maeneo yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na kwamba huduma hizi za wazee kutibiwa bure zinatolewa kwenye hospitali zetu, lakini tunaona wazee wetu wanapofika kwenye hivi vituo wanakosa dawa za muhimu, saa ingine wanapata usumbufu mkubwa kulingana na umri wao. Sasa serikali inao mkakati gani kuhakikisha kwamba endapo dawa zinakosekana wazee hawa wanafanyiwa utaratibu maalum wa kutafutiwa dawa hizo? Lakini Mheshimiwa Spika, swali lingine ni kwamba tunao utaratibu ambao umekuwa ukisemwa na serikali wa bima ya afya kwa wote. Je, ni lini sasa serikali inaenda kukamilisha utaratibu huu ili wananchi wote, wazee na wengine, waweze kupata huduma hii muhimu kwenye hospitali zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge. Moja ni kama wazee wakifika mahali dawa haiko hospitalini, ni utaratibu gani umewekwa kuhakikisha kwamba wanapata dawa bila kusumbuliwa? Moja ni kwamba kikubwa ni kwamba kuhakikisha hakuna dawa inayokosekana kwenye hospitali zetu. Hicho ndio cha kwanza. Lakini sasa hivi tunaelekeza maduka ya bima ya afya ambayo yako kwenye maeneo yetu ya hospitali ambayo yanaendeshwa kama private yaweze vile vile kutoa huduma hiyo kwa wazee bila kuwachaji wakati mchakato wa bima ya afya unakuja. Lakini pia swala la bima ya afya kwa watu wote. Swala la bima ya afya kwa watu wote kama alivyoelezea Waziri wa Afya hapa hivi karibuni kwamba tayari lilishafika kwenye baraza la mawaziri na michakato mingine ya serikali. Sasa serikali imeshauri lirudi bungeni, lakini lirudi vile vile kwenye chama, kwa maana linatakiwa lije kwetu sisi wabunge. Likija kwetu sisi wabunge tuliangalie kwa makini yake, kwa sababu kupitisha ni jambo moja, lakini je, litakuwa na athari gani wakati wa utekelezaji? Hilo nalo tunaenda kulifanya na likirudi litaingia kwenye kamati ya huduma za jamii. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ushauri wenu sana ni muhimu wakati wa utekelezaji wake na kuangalia mambo yote, ili wakati wa utekelezaji sisi wabunge vile vile tusiweze kulaumiwa kule na wananchi. Kwa hiyo likirudi, ushauri wenu unategemewa zaidi ili tuweze kuikamilisha mara moja.